Nakutafuta, nimepita mtaa nilikuona. Nikapita hapo nikakutana na huyu ndugu yangu akaniambia anaweza nielekeza mahali huko. Umeenda aje mpaka ikafikia huko mahali hapa? Unaweza kuwa ulikuja huku kwa takataka.
Ni shida, shida ndio inafanya shida, pakulala, pakukula, pakuishi. Heri tu nikae kwa takataka, angalau hata wakileta mabaki napata ya kukula, pasta.
Na siku hizi tunapata wageni.
Wageni ni baraka.
Na si unachukia brother yangu sana.
Ah, ah, usiende hapo, usiende hapo. Usikosa tukunywe hii chai, nataka kwenda chama.
Usichukie brother yangu sana.
Eh?
Usimchukie sana, ni brother yangu. Unaona? Pia hauna hata uko na uchafu hapa.
Uko na akili mzuri.
Ni brother yangu, usimchukie sana.
Nimekuuliza uko na akili mzuri.
Ndio niko na akili nzuri lakini
Mambo ya kutamka brother yako kwa hii nyumba ni kuniprovoke. Yaani unanitafuta.
Nataka nikuachie huyu ndugu yangu, ataenda nawe mpaka kwake, aende akusaidie maji uoge vizuri na ubadilishe hizo manguo, uvae manguo safi.
Aka kamzae na kadaingi
Usikia hadi mimi nakadai kalinitoka.
We, bado unanga kakitu.
Pia aliisha. Pia aliisha.
Enyewe hata nguo mwalimu aka hatusiwezi ongea mzae.
Kuna nywele za kizungu.
Cheki nani usimchomee sana katakufa. Aka naweza kachapa kofi kanguke huko mbali. Mzae, alafu ile deni yetu tusemaje? Bado na kwangu umesotanga tu. Kusota.
Sota. Nakadai aka.
Kabisa kaa vizuri mzae.
Mse mwanzo vile aliruka mamangu huyu.
Ati aliwaruka.
Cheki viatu zenyewe zimeisha.
Hizi ni zile zenzi za Mau Mau hizi.
Niaje ndugu yangu?
Ah, salama sana.
Uko aje?
Ah, niko poa.
Ehe.
Nawe?
Kwako huko kuko aje?
Ah, kwangu naona kuko sawa.
Aha.
Matenansi wako. Naona kazi iko tu sawa, watu wako.
Kabisa.
Unajua hii Disemba bwana, sasa unajua lazima watu hashamra shamba za hapa na pale.
By the way, za kwenda sikukuu, za kwenda sikukuu kabisa. Aha. Aha. Mimi huku kwangu hata mimi niko shughuli tu mbili tatu za hapa na pale. Kawaida, kawaida. Tukingojea sikukuu, kwenda nyumbani kusherehekea, kutangamana na familia pia.
Hata mimi hiyo ndio iko bwana. Sasa hizo watu wanakimbia bwana. Ukikutana na mtu ni mbio mbio.
Ni rasha rasha ya hapa na pale.
Hii Disemba unajua inakuwa na mambo mingi. Sijui mmepangaliaje, unasemaje?
Bana, mimi nilikuwa nataka nikuulize. Okay, si kwa ubaya. Kwako wewe umefikisha uko aje kwako? Kwako kuko aje yani in terms of nini mambo tu ya watu hawa tena kulipa rent. Kuko aje?
Unajua hii mwezi ya Disemba, hii mwezi ya Disemba inakuwa ngumu sana.
Sana.
Unajua tu ukikutana na mtu anataka kukuongelesha kidogo tu anakimbia kidogo sijui nini hapo tu karasharasha. Lakini unajua inafaa tu approach mapema tuone venye hawajalipa mzuri.
Yeah, by the way, hata mimi kwangu bana.
Nimeangalia record, nimeangalia record haijakuwa mzuri. Sasa ndio nataka nione venye tutafanya, tujue tutawalipisha aje mapema mapema. Sijui kama nani alikuja kwako?
Nani?
Huyo agent.
Unasema aje? Hey, wewe wacha kukuja ndugu yangu. Ndugu yangu, wewe wacha kukuja bwana. Ai, agent amekuwa mbaya. Bana kwambia agent ameniweka kwa ukuta. Eh? Unasikia kukufinyilia hivi? Eh? Amekufinyilia. Unajua huwezi pita uende huko. Ah ah.
Ah, huwezi.
Bana amenisukuma, ameniambia bana sijui anapigwa Anapigwa pressure.
Pressure.
Mimi kivyangu sijui kwako amekuambia aje. Mimi kivyangu ameniambia akinijaribu by date 10. At least 3 quarter. At least 75 ama 80. 75% angalau akuwa amelipa. Na nikiangalia rekodi yangu hata mimi si mbaya saa, si nzuri lakini si mbaya kwa sababu kama hapa hivi. Unaona hapa. So unaona venye hii rekodi iko.
Naona.
Haifurahishi, si ndio?
Naona kama wote bado hawajalipa.
Si unaona?
Ukisonga huko pengine.
Haya, tukisonga huku iko hivyo, unaona?
Si wengi sana.
Si, lakini sasa unajua, yes, hatukatai si wengi sana. Lakini sasa unajua yeye hataki kujua hiyo. Sisi ndio tuko Immediately.
kwa ground.
Immediately sasa.
Unajua mimi kwangu alikuja nikamwambia unajua hii nyumba yetu haikwangi na maneno mengi. Wanalipanga mapema basi.
Kweli, ya.
Nimeangalia saa hii sijaona kama payment yao iko sawa. Nafikiri ni sababu ya hii December. Lakini akaniambia nijaribu sana, nijaribu sana. Watu wasiende nyumbani kama hawajalipa. Hata tarehe ya kulipa unajua tumesongeza. Si ile.
By the way.
Kwa sababu
Niacha nikwambie ukweli. Unajua Kenya hata tulikafanyia. Nilikatoanga viatu, nikakatoa jacket, alafu mara mwisho nikakasindikiza na kofi.
Hizo bizi ungeniita.
Hata kama usikapia option kakujitupa, haka tu nikamuzeka kofi tu.
Brother, cheki, mnaulizana nini mgeni wangu bwana?
Mgeni wako?
Mgeni huyu mgeni ama ni kigeni?
Hapana, ni mgeni wangu. Mimi mwenyewe namjua, ni mgeni wangu.
Unamjua?
Yeah.
Aka kamlevi aka.
Ni mgeni wangu.
Kataleo kakatokojoa kwa sufuria.
Hapana, huyu ni mgeni wangu. Kwani amevaa nguo zake ndio hivi.
Ati manguo, hebu nikuangalilie.
Ngoma ni takataka.
Bro, cheki.
Ai, labda unipeni.
Cheki, huyu ni mgeni wangu.
Ati mgeni.
Yeah, brother. Mgeni wangu nikwambia huku Nairobi bwana. Unasikia? Huyu ni mgeni wangu.
Aka kanya kanaleonga kanakojoa kwa
Tumlipie basi madeni kani mgeni wako.
Huyu ni mgeni wangu.
Lipa madeni ama niende na
Sikateni bro. Sikateni.
Ay.
Mzae songea hapa. Mzae, toa deni.
Ngoja, si tulie.
Tulia wewe. Kasi ya watu.
Si utulie. Oya, kwanza tulize shida iko wapi? Ni nini? Ngoja. Watu ni kuelewana bro. Sasa nikuulize, mbona watu wanakupiga hivyo? Rada.
Imagine wanajaribu tu kunipiga juu ya madeni, deni.
Deni. Bro, nikuulize, deni ndio inafanya unapiga zaidi.
Si ndio pesa ni nyingi.
Unajua deni na miezi ngapi wewe?
Pesa ngapi?
Mimi namdai punch, sawa? Alikopesha na madhe punch atakata.
Punch moja tu bro. Ndio inafanya unamchafua hivi.
Wacha achana na punch. Mimi namdai.
Deni.
Deni.
Wananiuliza Deni.
Bro, nikuulize. Unapiga mtaji wa punch.
Huyu mzae Drunkard.
Lazima afinyiwe,
Punch moja bro. Buda, nikuulize, punch unafanya mapigo na watoto wadogo hivi.
Wananipiga mpaka ona vile wameniumiza mpaka macho.
Pole bro.
Tulieni bro, tulieni bana.
Bro, mimi ndakuweka
Nitakuongeza ngumi nyingine wewe. Ya uso.
Hapana. Unaona watoto wadogo wanakuumiza sasa hivi washakuumiza jicho juu ya punch.
Sasa nitatoa wapi?
Sasa
Naigonya.
Sina.
Mzee harakisha kunipea deni bana.
Hiyo macho.
Ngoja utulie bro nikwambie.
Hiyo macho itakufa sasa hivi.
Ngoja, ngoja kwanza. Oya, Ngoja.
Umesikia? Umesikia mimi?
Bro, fanya aje? Usimguze sawa? Nakuwahi, oya.
Utatuwahi do.
Nakuwahi sawa. Nakuwahi.
Mimi nataka kichele baba. Kichele.
Kama ndikupiga sahi.
Ai, tuko wawili. Tuko wawili. Tuko wawili. Tuko wawili. Si tuko wawili. Tuko wawili.
Chukua huyu.
Sawa,
Mimi? Haya, unavua shati. Haya.
So fanya aje cheki. Unaona sasa wameshakuumiza. So itabidi hata nimekutoa hapa nikupeleka hosi, unaona? So wanakudai punch.
Wananidai tu, kunidai tu ndio inafanya wananipiga.
Punch ndio. Nikuulize, huwezi kuwa na kuku hadi uende uuze hadi
Nitatoa wapi?
Alipinja.
Sasa afanya aje?
Club.
Mimi natoa do yangu. Niende walipe sasa. Unacheki?
Ukiwalipa ni vizuri,
Lakini utani refund sasa. Acha nimtoe kwa ingori. So, tuni noma manze. At least niacha nao wase. Jua vijana watamuumiza hadi unaona jicho sahi. Sasa hata itabidi nimempeleka hosi manze apate matibabu unacheki. So mimi ndamuoi do.
Huyo anafaa kukufa hadi.
Amka tu. Mazema vijana kwa nkuumize. Bro, pole lakini manze. Unaona vijana wadogo walikuwa wakuumiza manze. Jua punch. Hebu hata nimaliza nao man hiyo punch. Lakini ndo niwahi. By the way, useme na mimi unaniwahi. Wewe. Nani nitamwekea? Yako 07 07 ama nani kwa
Niwekee.
Manze ni ngori, manze mzahe anapigwa hivi ndio vijana wadogo hivi. Na manze kitu naudhi.
Ndio namba yangu.
Cheki cheki, acha niwekee. Utaniwahi, si ndio?
Nitakuwahi.
Sawa.
Ulijifanya mleina ukatuwepa.
Ukatuwepa ukote chai cheda mzee.
Sawa.
Sawa.
Hivyo.
Sawa sawa.
Cheki, fanya aje? At least unaona ni shawa sote. So mlikuwa mnaenda aje?
Kwa napeleka kwa nyumba, hata hizo nguo nilipewa na pastor, so nataka kumsaidia tena kwa nyumba, aoge, alafu abadilishe.
Okay. Okay. At least aoge ma ana vibaya.
Tukae.
Tutakuwa fiti man. Tutaongea.
Tutaongea.
Sawa, sina kimoja. Nilikuwa nafikiria mori wangu mazee hivyo. Sasa chekia
Barikiwe Kipro.
Bana.
Sasa
Oya, oya. Manze, aye muna anda oge mana bana ukabibaa bro. Sawa bro.
haina noma bro.
Watu wamelipa. Aya, hata ndio huyo mkubwa.
Ah, niko poa sana, ukoaje?
Aje.
Ah, ni aje mkubwa.
Aha.
Kwa fiti kabisa.
Aha.
Mmefikisha wapi maneno? Mdosi bwana amesukuma kazi bwana. Hey!
Hata umekuja tu wakati tulikuwa tunajadiliana huyu rafiki yangu bana.
Tunajadiliana na huyu ndugu yangu.
Kwako kuko aje? Kwako umefikisha wapi?
Kwamba naweza sema 50%.
50% kidogo.
50%, lakini najaribu kuwasukuma. Unajua sasa unajua venye tulipunguza ile tarehe ya kulipa ya kawaida. Unajua sasa inabidi tunavurutana nao kidogo kidogo hapa na pale.
Ah, hiyo iwezi juu. Notice tumeandika kwa plot, mtu anafaa alipe December, mtu asihepe na rent ya plot.
Ya. Ya, ni kweli.
Mwenyewe anapete bio zaidi.
Ya. Aha.
Hii mwezi tulipise nyumba vizuri, by date 10 kila mtu akuwe amemaliza kwake. Kwako naye kuko aje?
Yenyewe kwangu kusema kweli, naona wamejaribu jaribu lakini hawajakuwa sawa. Sasa unajua tunataka tuone kama venye umesema, nitaenda niwasukume nione kama wanaweza lipa mapema. Unajua saa ingine unajua hawa watu wengi wao wamengojea kulipa tarehe ya nyumba. Sasa hivi ukianza kuambia si unaona kidogo malipo yao iko chini. Lakini sasa venye umekuja mdosi, unajua mdosi akisema amesema.
Ni ukweli.
Mdosi akisema amesema.
Kusema hiyo ndio mwenye kazi.
Sasa lazima tuende tuwaambie mai mabadiliko iko hii Disemba lazima walipe mapema. Sasa hiyo ndio kitu najaribu kuwasukuma sasa. So far hawajalipa mzuri. Sitaki kudanganya. Lakini leo nataka kujitolea sana. Leo hata nataka kuwatembelea nyumba kwa nyumba nikaambia tarehe kulipa imebadilika, ni inafaa leo ama kesho final. Ni hivyo.
Kwako nilitoa notice pia kwako. Nataka tujaribu hii mwezi. Hii mwezi mtu asitoke hapa aende sikukuu na pesa ya rent. Na unajua hiyo maneno akienda hiyo Disemba ni raha tupu anakuwa akienda nazo. Ninataka tujaribu kabisa. Tusikuze kama ule tenant mwingine kwa ile plot nyingine hiyo ingine.
Oh, ile yenye tulitoa, ule mwenye tulitoleanga huko.
Na unajua nilisikia alikuwa chokora huku, tunapatana naye kwa barabara ni chokora.
Hata mimi nilisikia shule jamani, nilimsikia siku nyingine sijui ameonekania pande ya wapi huko, na alikuwa na mtoto, alikuwa na kamtoto kengine hivi.
Ya. Kadogo hivi, kasichana.
Jamaa anakaa amekaa ni kama amebeba makaratasi, yani jamaa eleweki mzuri. Kwani siku hizi amepinduka akakuwa chokora ni nini?
Ni chokora kabisa, hata juzi nilibaia mpaka chakula pale, amekuwa chokora.
Oh!
Amekuwa chokora.
By the way, inafaa tujitahidi.
Yenyewe inafaa
Inafaa tujaribu.
Jaribu, tujaribu.
by the way ni mzuri. Unajua sasa juu watu wengine unajua hawataki kulipa rent mapema.
Tujaribu kabisa.
Sasa unajua watu kama hao
Unajua si inabidi unavurutana nao.
Na sasa unajua hiyo mwenyewe asikii, hata kusikia. Yeye ametupea kazi tujaribu kabisa.
Okay.
Tung'ang'ane kabisa, tujaribu by tarehe 10 hapo kila kitu ikuwe clear yote.
Na tutajaribu sana.
Ya, sawa, tutajaribu.
Tumesikia mkubwa, tutajaribu.
Tutajaribu.
Hiyo hatuwezi lala, lazima tusukume hawa watu kabisa. Kwa sababu unajua ukiachilia, unajua nayo lazima walipe. Na asipolipa itabidi tuwatoe.
Lazima walipe nyumba. Hii nyumba si ya mama yao. Hii nyumba si ya
Lazima tuwatoe.
Na unajua sisi tumeajiriwa. Alafu ndugu yangu,
Yes.
upande wa nini ya usafi, mambo ya usafi, sabuni mimi kivyangu na nini ya usafi kifagio, naona nimelemewa mahali.
Hata si mzuri unauliza amekuja, si lazima tumuulize.
Hiyo niko hapa. Hiyo by kesho nitakuletea zote, usafi ifanywe kwa plot ndio watu walipe rent, kama ni maji, kila kitu.
Hata pia mimi ni kama kuna vitu kadhaa sina hapa.
Sawa. Ya.
Zote mtu aandike anitumie.
Nimeona kama sina sabuni, nimeona kama sina brush. Wewe umeshaandika zako?
Zangu ni sijaandika lakini since ako hapa nimemwambia tu since ako tu hapa hivi.
Oh, kuna vitu kadhaa yenye sina, lakini nafikiri utashughulika.
Sawa. Haina shida hiyo.
Hiyo nitashughulika by kesho, kila mtu atakuwa na kila kitu yake.
Sawa.
Sawa.
Usafi ifanywe kabisa.
Sawa. Sawa, acha sisi tujaribu.
Wewe tembea tembea.
Acha mimi niende.
Wewe
hata pia sisi tutajaribu.
Tutaongea na nyinyi baadaye.
Tulikuwa sasa ndio unasikia ndugu yangu. Ya sasa iko hivyo. So unaona hata agent amekuja. Uzuri ametupata tukiongelelea. Wacha tuwasukume. Ndio at least
Mara hii mdosi yenyewe lakini lazima tujipange. Unajua ni kazi bwana.
Ni kazi.
Ni kazi.
Alafu in case ikuwe at least kwa ploti zote iko na 75 80% ya kulipa. Unajua tunaweza mwambia hata wewe ukichukua leave hata ya wiki moja na nusu. Hawezi kunyima.
At least bwana, hata pia mimi niende nijibambe.
Exactly. Sawa. So wacha niende hivi, niende niandike hii message yenye nimetumiwa hapa kabla haija disappear. Unajua sasa kuna disappearing messages.
Sawa. Wacha pia mimi nijipe shughuli za hapa na pale.
Haina shida. So tutaongea.
Sawa, sawa.
Tutaongea.
Sawa, sawa.
Sawa.
Karibu sana. Hey, pole sana bro.
Asante.
Feel at home bwana. Hapa ni kama kwako sasa. Sawa? Nataka nikuwekee maji uoge. Ukoe ung'are, ukoe msafi bro. Sawa?
Asante.
Wife hayuko, ameenda kazi, lakini utamwona tu atakuja. Sawa?
Ni sawa.
Nashukuru.
Asante. Nashukuru sana.
Feel at home.
Umenisaidia.
Bwana bro. Unataka nikuwekee maji uende uoge bwana, ung'are. Ukae smart bwana. Alafu ubadilishe nguo uvae zenye pastor alikupatia, sawa?
Ni sawa, asante ndugu.
Sawa.
Ni sawa ndugu.
Haya, okay.
Hata niko na siku nyingi sijaioga.
Sasa nataka nikupelekee bafu. Tuende kwa bafu uende uoge. Ndio ukuje ubadilishe nguo. Alafu ulale upumzike, si ndivyo?
Sawa, asante.
Nitaenda kutafuta chakula nikule.
Sawa.
Asante. Sawa. Hey bro, nishapeleka maji, so uende uoge. Nakuja tu uende uoge.
Asante.
Ah, sawa. Bafu Iko kwa bafu.
Yako kwa bafu? Sabuni?
Hata sabuni na huko.
Sawa, asante.
Kila kitu, hata towel iko huko.
Sawa, asante.
Haya, asante.
Nashukuru sana. Nilikuwa nimekaa karibia mwaka sijaioga. Nashukuru.
Mwaka. At least ona sasa umeng'ara bwana. Tengeneza nywele.
Asante.
Kuna mafuta hapa hivi.
Yaani hata siamini. Naelekea mwaka kama sijaoga.
Ah, pole. Kila sasa unaona uko smart.
Sana.
Na hata pastor akupata anaona ni wewe kweli.
Ona pastor nguo alinibaia supu.
Pastor ni mtu mzuri bwana.
Aya, hata we ni mzuri tu.
Pastor ni mtu mzuri sana.
Pia wewe.
Karibu.
Nakushukuru kabisa. Endelee na hiyo roho ndugu, hata nimeng'ara. Hata wakiniona watajua ni ule chokora wanadharau.
Alafu kumbuka hizo viatu utavaa.
Hizi zenye pastor alinibaia ama?
Zenye pastor alikubaia hizi.
Haya, asante.
Kumbuka utavaa hizo.
Haya, acha navaa nione.
Sawa.
Alinipima zinanitoshea?
Sasa nakutoshea.
Sawa, asante.
Chipaka mafuta, chipaka mafuta.
Oh, mafuta. Asante.
Unasikia unanukia mzuri sasa.
Asante, asante sana.
Sawa.
Asante.
Bro, acha nikuangalie kitu yenye utakula. At least tu iko na kitu, si ndivyo?
Sawa.
Sawa, acha nikutafutia kitu hapa hivi.
Sawa. Mungu, nikulipe na nini? Asante Mungu, sina cha kukulipa. Ni shukurani tu, asante. Leo nimeoga na nimeng'ara. Ubarikiwe Mungu. Sifa zikurudishie wewe Mungu. Mimi sina pesa ya kukulipa, ni asante tu. Kushukuru tu.
Na sasa tutafanya aje kwa hii nyumba? Sasa ni saa 4. Angalia kwa hiyo simu yako ni saa ngapi?
Saa 3 na dakika.
Nipe pesa ya mboga niende mboga.
Sasa unajua hatujapewa leo, hatujapata.
Haujapewa mboga, watoto watakula nini? Sasa kama watoto wameenda hata kukula kwa jirani, unajua watoto watakula nini?
Kazi imekuwa ngumu sana.
Vile unakaa hivi hujakula, ona hiyo tumbo yako hata inamea.
Sijakula, hii ni tumbo nini na nini, sijakula kitu mimi.
Na sasa tutakula nini? Kama umeshindwa na maisha niambie nirudi kwetu juu hata ona vile ninakaa. Pesa ya salon ulinipea lini?
Usijali, pesa itapatikana tu.
Itapatikana lini?
Ile bado hatujalipwa pesa.
Lini itapatikana?
Itapatikana, usijali wewe.
Eh? Unajua mi unanisinya kwa hii nyumba.
Utapata pesa. Sasa unataka tufanye aje?
Utakuja upate hii nyumba nimeihama na vitu zote. Kama huwezi tii, huwezi nipea pesa, hata pesa hauna, kazi ni kung'arang'ara na kofia yako hii ya takataka.
Kung'ara nini sasa? Unajua pesa ndio hatujapewa. Pesa itapatikana madamu, usijali.
Wewe cheza na mimi, cheza na mimi, endelea kucheza na mimi. Utalala nje leo, utalala kwa hii nyumba.
Hapana, hapana, pesa itapatikana, usijali.
Itapatikana lini? Kwani unafanya kazi ya gani? Kama huwezi leta chakula kwa nyumba, hata huwezi nibaia nguo, hata huwezi nishukisha nywele.
Si unajua ni kazi ngumu tunafanya na wewe unanilaumu. Unanilaumu bure, lakini kuna siku nitapata pesa utang'ara kabisa na
Kama huwezi leta pesa kwa nyumba, ukae kwa hii nyumba, nisaidie kazi ya nyumba. Kama utatoka utaleta pesa. Hakuna kutoka na nguo bila pesa.
tutaongea basi.
Eh?
Tutaongea, pesa itapatikana.
Tuongee nini? Hakuna kitu yenye tunaongelelea.
Usijali basi.
Maisha naona imekushinda. Kwanza hiyo simu.
Ita watoto, endo lete watoto.
Hebu nione hii simu umepigiwa na nani?
Endo ite watoto wakuje.
Hii pesa umetuma umetumia nani?
Kuna pesa nimetuma hapo, sikuwa na pesa leo.
Hatutaendelea hivyo.
Unaona message yoyote hapo?
Hii message ni ya nani?
Hakuna, hakuna.
Kama unapanda fare kutoka Doni, badala utembee mguu lete hiyo 50 bob tupikie watoto kwa nyumba. Huwezi kaa bila kupanda gari.
Basi kesho tutapewa pesa.
Eh? Na wacha nikuambie my friend. Kesho usipoleta pesa kwa hii nyumba, utahama.
Niende wapi?
Mali utaenda sitaki kujua.
Niache nyumba na mimi ndio nalipa nyumba.
Kenye ninajua utahama, hautaishi hapa.
Niende wapi sasa tena?
Niendelee kulipa nyumba ukikaa hii nyumba uishi. Na unaenda kazi? Walai hautaishi.
Umeni stress, itabidi nihame, itabidi nikuachie nyumba.
Eh? Suame ama uende ukae na huyo brother yako mwenye anaokota takataka huko. Hata nashindwa nyinyi mlitoka wapi? Nyinyi ni watu wa kina nani hawa? Mwende mkaishi naye huko. Kesho kosa kuleta pesa utashangaa. Tapata bagi yako huko kwa mlango.
Sawa. Kishindikana itabidi nikutokee.
Toka, toka, toka hata saa hii.
Itabidi nikutokee tu niache niende mahali naenda.
Toka hata saa hii. Toka hata saa hii.
Sawa? Hiyo kesho ifike.
Mimi siwezi lisha mtu mkubwa.
Haina shida, madam.
Brother, sasa naona uko sawa bwana. Hata wenye walikuwa wanakudharau saa hii, ukipita hapo nje bwana watakupigia hata saluti bwana, si ndio?
Imagine penye mmenitoa hata sijui Mungu ndo atawalipa. Mmenisaidia. Yaani watu walikuwa wananiona chokora chokora mpaka unapata hata mtu mzima na huyu chokora. Yaani watu wanakuona kama ufai, wanakudharau, wananidharau.
Bwana.
Wengine unapata anatema mate juu tu ameniona. Watu wananikimbia, wengine wanasema huyu mtu wa madeni amekuwa chokora. Umenisaidia by the way. Mungu ndio nashukuru.
Unajua kila kitu inakuanga na mwisho. Unaona? Saa zingine inakuanga tu majaribu kupitia challenges, lakini inakuanga na mwisho. So ushaepuka, ushatoka ndani tena itarudia tena irudi nyuma pana. Kusonga kusonga tukienda mbele.
Ni maombi, maombi.
Ni maombi.
Mungu, naweka imani juu siku moja.
Ni imani yako ndivyo kuponya.
Wacha tu.
Unaona sasa vile uko. Ulikuwa unaamini kuna siku utakuja kuwa sawa.
Sasa hii nimeanza kuona Mungu sasa akijibu maombi. Sasa imebakia tu wacha tu kazi, nipate kazi.
Hiyo ni vizuri.
Maneno irudi sawa.
Tukiwa na wewe, wewe hapo.
Hata ule pasta ni Mungu tu alimshikanisha na wewe ndio mnisaidie. Kama si Mungu, mimi bado ningeendelea tu kuokota makopo.
Ndio hiyo sasa bwana.
Si ndio?
Hiyo ni mpango ya Mungu.
Nashukuru.
Naona kuna mtu anabisha.
Ni kama kuna mtu anabisha.
Leo siku na mgeni, wacha niangalie.
Kuna mtu anabisha.
Ah, Pastor.
Yes.
Hai, Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, karibu. Asante. Karibu sana. Karibu. Karibu.
Huyu ni pastor ametutembelea.
Pastor ametutembelea leo.
Aya, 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 aya.
Ndugu yangu.
Pastor.
Uko aje?
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Amina. Amina.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Hai pastor, asante.
Pastor, karibu, karibu tukae.
Asante.
Asante. Pastor, baada ya masiku?
Mimi niko salama. Nashukuru.
Hata sisi tuko salama. Karibu bwana, vile at home.
Asante sana. Nami nashukuru. Nikiangalia pia naona kijana yangu umemtunza vizuri. Vile nilikupea kijana kwa mkono yako, nikiangalia naona ako sawa, kwa msafi vile nilikwambia aoge na abadilishe manguo. Nashukuru.
In Vizuri kututembelea.
Eh.
Sisi tunaendelea vizuri.
Eh.
Kijana mzuri, kijana kwanza ako na heshima sana.
Eh. Na anafanya kazi?
Kijana bwana, heshima yake inatosha kwa nyumba.
Eh.
Heshima bado kazi ndio bado hajapata kazi bado.
Eh.
Lakini sasa hivi tuko kwa hiyo process ya kumwangalilia.
Eh. Lakini kazi za nyumba anakusaidia saidia.
Nyumba anisaidia hata napata ashapanguza nyumba kitambo bwana.
Eh.
Eh.
Na sio ni mzuri.
Hiyo ni nzuri.
Eh.
Kijana wa kujituma.
Eh. Sasa kutoka hapo kuna mtoto alikuwa naye, mtoto naye anaendelea aje?
Mtoto, pastor, mtoto anaendelea vizuri penye nilimpeleka, ako sawa.
Eh. Eh. Eh.
Niliwasiliana na ule mwenye alimchukua akaniambia mtoto ako sawa.
Eh. Eh.
Hayuko vibaya, ako sawa.
Eh. Na nilikuwa nimeacha ukiendelea mambo ya kushughulikia bibi, ilienda aje?
Nimejaribu kumtafuta sijafanikiwa. Nimetafuta, napiga simu mteja, mteja, nimejaribu sijafanikiwa kabisa pastor.
Eh. Kwa hivyo bado bibi hajapatikana.
Huku Nairobi bado hajapatikana.
Eh.
Labda kama ningekuwa na fare ningeenda hata kumtafuta nyumbani.
Eh.
Ni vile bado sina fare. Nikipata tu ndaenda kumtafuta nyumbani, ushago kwao, kwenye kwao.
Eh. Hata mimi nilikuwa nataka nikupea hiyo ushauri, sababu kama simu hapatikani anaweza kuwa alienda nyumbani. Nilikuwa nataka tukusaidie nikiwa na wewe ndugu yangu, uweze kuenda nyumbani ukaangalie kama utampata, na ukimpata kama itawezekana, akikubali utakuja naye.
Inaweza kuwa vizuri.
Fare ya kuenda huko tutajaribu na huyo ndugu yangu tuone vile utapata. Tutakupea fare ya kuenda, na ukifika huko kama utapata unaweza rudi na yeye, utanipigia simu, nitakupea namba yangu. Ukifika kule utatafuta vile unaweza nifikia.
Inaweza kuwa mzuri. Unaweza kuwa umenisaidia sana pastor.
Sasa nilikuwa nataka huyo mtoto kama inawezekana, mahali yako saa hii naweza mpata.
Kwa nini usimpate? Unaweza mpata.
Ingekuwa naweza kuomba uniletee huyo mtoto niende naye nikae naye kwangu. Alafu ukienda nyumbani na urudi, ukirudi na bibi, nitakujia mtoto kwangu.
Sasa itabidi niambie ule mwenye nilipea juu akai mbali pastor alete mtoto hata saa hii juu si mbali.
Haina shida. Sina haraka sana. Naweza subiri alete mtoto na niende na yeye mtoto.
Hai? Si ni sawa ndugu?
Eh.
Hata unaweza nisaidie simu yako nimpigie alete mtoto saa hii. Si ndio? Niondoke nimpigie kidogo,
Sawa.
Eh.
nimwambie alete mtoto saa hii.
Eh.
Haya, inaweza kuwa mzuri. Sile namba yake ulisave hapa?
Niliangalia imeandikwa Judy.
Imeandikwa juu. Haya sawa, wacha nimpigie.
Eh.
Ataleta mtoto saa hii.
Sawa, utanipata hapa tu na ndugu yangu tukiongea kidogo.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa. Sikia maneno iko aje?
Kwa tunatulia tu bwana.
Eh.
Ng'ang'ana na hali pole pole.
Eh.
Lakini si mbaya.
Eh.
Kwa sawa kabisa.
Eh. Lakini nikiangalia vile nimeona kijana yangu, nimeona umemtunza vizuri, hata mimi naendelea kushukuru. Na nitazidi kukuombea hata wewe. Mambo izidi kuwa mzuri.
Hiyo ndio poa basi. Hiyo ni vizuri. Hata
Pastor, nimeshampigia hata ameniambia nikukuja, anakuja tu.
Eh. Eh.
Akawii, akawii.
Eh. Eh.
oh, sawa.
Sawa, acha tungoje kidogo. Eh.
Akawii. Nimeongea na yeye.
Eh.
Sawa.
Acha tutegee kidogo.
Eh.
Nikukuja nakuja.
Eh. Sasa nataka usikae sana. Nikienda na huyo mtoto usikae sana.
Si sasa kama mtanipea fare pastor, si ni kumwendea tu direct ushago.
Like haraka haraka tu. Eh.
Kama atapatikana kwao, sinarudi na yeye, hata naweza kupigia mniongezee fare yake na yangu.
Eh. Eh.
Si ndio?
Eh.
Mnaweza nisaidia.
Lakini unajua nyinyi vijana na wajua vizuri. Tunaweza kupea fare ukose kuenda nisikie umekula muguka hapa Nairobi.
Sasa na vile nimehangaika hivyo pasa nikose nikule fare kweli, mimi nikule fare tena?
Eh.
Nitakula aje fare na mimi ndio niko na shida.
Eh. Eh.
Nikipata tu hizo pesa direct mpaka kwao, najua mpaka kwao. Umenisaidia, penye mmenitoa ni mbali nyinyi. Mmenisaidia.
Bado tutaendelea kukusaidia.
Mimi naona hata kazi nitapata. Kuna mtu anabisha.
Kama kuna mtu kama acha nimwangalie. Judy.
Odi.
Karibu.
Hai.
Asi tumefika.
Hai, karibu sana.
Kumbe mko na mchungaji.
Hai.
Habari ya pasta?
Ah, vizuri sana.
Umefika na Tresha.
Tumefika Tresha. Tumefika.
Karibu.
Nimepata ujumbe pastor amekuja.
Karibu.
Anataka kuona mtoto.
Karibu, karibu.
Sasa sisi ndio hao.
Tresha.
Tresha kuja mama.
Waje Tresha.
Tumekaa na Tresha vizuri. Ni mtoto mzuri. Bora ameshiba, hana shida. Tumekaa vizuri, mtoto mzuri kabisa. Si ndio Tresha mama? Si uko sawa?
Anakula.
Anakula vizuri.
Akatai chakula.
Ako sawa. Anacheza vizuri na wenzake. Ako sawa kabisa.
Sasa na mimi nakushukuru. Kwa hiyo wakati umekaa na mtoto, Mungu akubariki sana. Sasa ndio nilikuwa naomba huyo mtoto, sababu niko na wasichana kama rika yake. Ndio maana nimeomba huyo mtoto nikusaidie kidogo, aende acheze cheze na wangu kidogo, kuakue kidogo. Alafu huyo kijana yangu akiendea bibi, sababu nimemtuma nyumbani, watakujia mtoto na waendelee na maisha.
Okay, ni sawa pasta, lakini hata tukua tumeshindwa, hata tukua tumemzoea. Hata tutaboeka, lakini ni sawa tu, inaeleweka.
Ni kukusaidia tu, hakuna ubaya. Ni kukusaidia tu kidogo.
Okay. Hiyo ni sawa. Haya.
Sasa huyu mtoto nitaenda na yeye kisha. Sasa mimi ndio nitaenda na wewe na baba yako atakukujia. Sawa?
Si ni sawa Tresha? Utaenda na pasta? Ukae huko alafu mimi nitakukujia, si ndio? Umekuwa uko supu. Ulisukwa? Ai, uko smart sana Tresha. Kai. Uko sawa sana.
Sasa nataka nikienda na wewe, ukuwe unaenda na watoto wangu kanisa, sababu niko na wasichana kama wewe, mtakuwa mnaenda pamoja kanisa. Si ni sawa?
Si unajua kuomba? Unajua kanisa? Si ndio? Unajua kuomba? Si unajua kuomba? Unaweza omba? Unaweza omba, si ndio? Huyu anajua kuomba. Huyu anaomba. Anaomba kabisa, si ndio?
Sasa mimi naenda na huyu mtoto na sitaki kukaa sana kutoka hapo sasa. Naomba niwaache niende na huyu mtoto. Ni mtabaki mkiongea ongea kidogo, na vile nimetuma ndugu yangu nyumbani, nitawaacha kwa maombi na Mungu atawabariki.
Asante.
Si ni sawa?
Asante.
Kwa hivyo naomba tusimame ndio tuombe na mimi niende na huyu mtoto.
Sawa pastor.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa wakati kama huu Bwana. Umekuwa pamoja nasi mpaka nikatembea katika hii boma Bwana. Tunakushukuru kwa ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Jinsi nilikabidhi huyu kijana yangu Bwana kwa huyu ndugu Baba akaweze kumsaidia. Nimefurahia Bwana, nawe Baba ukafurahia. Asante Jehova, kwa ni Mungu utazidi kutenda. Enda ukaonekane Bwana, hata kwa huyu dada amekuwa akiishi na huyu mtoto Bwana. Enda ukambariki, ukampiganie Bwana. Na huyu ndugu yangu Bwana, kijana yangu nimemtuma nyumbani Bwana, ni kwa ajili ya kuja na bibi. Enda ukamuonekanie Bwana atakaporudi na bibi Bwana. Tutakushukuru na kusema ni asante Bwana. Nami Bwana ninapoenda na huyu mtoto, enda ukamfungulishie njia hata katika masomo na kwenda kanisa, enda ukamfungue Bwana. Enda ukatende, kwa kuwa ni Mungu unastahili. Katika jina kuu la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Si ubaki na Mungu.
Asante Pastor.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kijana ubarikiwe katika safari.
Asante Pastor. Nyumbani.
Sawa, je, niende na Trisha?
Haya Pastor.
Mungu atawabariki.
Haya, sawa, asante. Hakuwa anakusumbua.
Bora ameshiba. Akishiba ni hivyo.
Haki, asante.
Mcheshi, ametuzoea tena tumemzoea. Sasa vile ameenda, lakini ni sawa tu.
Atakuwa sawa, ako tu safe.
Ako sawa. Nashukuru.
Mmenisaidia, hata umenisaidia. Mtoto nilikuwa nimehangaika na yeye. Nalala kwa vibanda, kwa takataka na mtoto, saa zingine anataka chakula na mimi sina hata one bob. Sasa ilibidi tu hata umenisaidia sana.
Lakini yote ni ya Mungu.
Ni ya Mungu,
hawezi kutuacha. Tunaomba na maombi ya pastor, kila kitu inawezekana.
Kabisa.
Sasa mimi nimekuja, nimeleta mtoto, nashukuru. Pastor amemchukua, lakini sasa juu hata sikutoka, alinipata tu simu nini, leta mtoto, sikufunga mlango. Sasa wacha niwaage, hata niende hata niangalie nyumba vile niliacha. Tutaonana siku nyingine, tungali tunaonana. Wacha tu niwaage, tutaonana.
Asante.
Haya.
Ubarikiwe.
Mkae na amani ya Bwana.
Haya, asante.
Siamini Mungu, asante.
Mungu amekutoa mbali sana.
Nashukuru sana. Pastor amechukua mtoto. Ai, asante. Hata huyo mama amemtunza vizuri.
Unaona vile kako smart.
Ako sawa, hata sijaamini huyu ni Tresha amekuwa hivyo. Kai. Ni Mungu tu, acha tu niseme ni Mungu, asante.
Okay, ni sawa bro.